Baba, Baba, tunakuabudu. Unatawala Baba juu ya kila kitu, wewe ni jemadari wa kila wakati, tena ni mshindi, kamanda wa vita, tunakuabudu ya kitu. Wewe ni jemadari wa kila wakati, tena ni mshindi, kamanda wa vita, tunakuabudu. Baba, Baba, tunakuabudu. Baba, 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 Baba. Ukisema ndio hakuna kupinga, ukisema hapana hakuna kubadilika. Hapana yako ni hapana, ndio ni ndio, tunakuabudu. Ukisema ndio hakuna kupinga, ukisema hapana hakuna kubadilika. Hapana yako ni hapana, ndio ni ndio, tunakuabudu. Baba, Baba wa mbinguni, Baba wa salama, Baba, Baba tunakuabudu. Baba mwema sana, uliyetuumba Baba, una nguvu sana. Baba, Baba tunakuabudu, tunakuabudu. Wewe ni mwema kwa watu wote, uwezo wako hauna mipaka. Wewe wakomboa kizazi kwa kizazi, tunakuabudu. Wewe ni mwema kwa watu wote, uwezo wako hauna mipaka. Wewe wabariki kizazi kwa kizazi, tunakuabudu. Baba, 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 tunakuabudu.
Ndugu na dada wapenzi, kwa saa hii tubaki kimya mbele ya Baba, tubaki kimya, kimya ya mabudio, kimya ya masifu, kimya ya mashukuru, kimya ya kumtukuza Baba kwa yote anatutendea. Tuache roho zetu ziseme mbele ya Baba bila sisi kusema, bali Baba yeye mwenyewe aweke sala ndani ya roho zetu, ndani ya nyoyo zetu, ili zimshukuru, ili zimwabudu na kuanguka mbele yake, ili zitetemeke tena mbele yake na kustaajabu mbele ya ukubwa wake. Kwa sasa tunaweka kimya kwa kuabudu Baba katika roho zetu, kwa njia ya roho zetu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anayejua mafumbo ya Baba, anayejua vyote ambavyo Baba anawaza kwa sai kwa ajili yetu, anayejua mpango wa Baba kwa ajili ya kila mmoja wetu anaonekana mahali hapa. Roho Mtakatifu aliyetuunganisha atuunganishe tena kwa sai katika mwili wake Kristo, Kristo aliye kichwa cha eklesia. Yeye mwenyewe kwa sai atende katika wote, aamshe vipaji vyake ndani mwa kila mmoja aliye ndani mwetu, naye mwenyewe kwa sai avitumikishe tena kwa ajili ya sifa jina lake. Roho Mtakatifu ambaye Kristo alituahidia ya kwamba atatufundisha yote, ya kwamba atatuongoza katika vyote, ya kwamba atatusaidia kabisa, hata atatusaidia kusali, kwa maana tujue kusali. Ndugu wapenzi, tuko faible, Hatuwezi kitu na hatuko kitu mbele ya Mungu, bali Baba ndiye mwenye anaye uwezo ya kuweka sala ndani mwetu ambayo inaweza kumpendeza. Tuache Roho Mtakatifu afike, tumfungulie roho zetu ili aweze akasali ndani ya roho zetu. Tumfungulie roho zetu ili aweze akanena ndani mwetu. Tumfungulie roho zetu ili Baba apate kuingia na apate kuikala. Ndugu na dada wapenzi, tunayo shukrani hasa ya upekee katika siku ya leo. Tunayo shukrani kwa Baba. Tumejua kwamba tangu tulianza mwezi huu na hata tangu mwezi jana na katika mwezi huu tumeona namna gani hewa iko na haribika kila siku, mvua iko na nyesha kila siku. Lakini siku ya tano ya kwanza mwezi huu Baba alitusikilia huruma, mvua haikunyesha. Siku ya le 11 février, siku ya wagonjwa, siku ya tatu iliyopita, katika mkutano kama na huu, Baba alitusikilia huruma, mvua haikunyesha. Na siku yetu ya wajene tena, Baba anasema anapenda wajene, mvua bakia kwanja kule kidogo, acha wajene waanje fanya ibada na waweze wakabarikiwa tena. Ni mapenzi ya Baba anayetenda kadiri anavyotaka. Leo amependa kutenda pamoja nasi bila mvua hii. Tushangilie na tumrudishie sifa na uwezo na utukufu na ufalme ni wake. Shangilia Baba, umtukuze kwa kazi zake. Hatukustahili hiyo, lakini huruma ya Baba ni juu yetu. Mapendo ya Baba kwetu, mapendo ya Baba inatutosha, mapendo ya Baba inatosha, mapendo ya Baba inatosha. Anafanya kile kinachompendeza jinsi anavyotaka, anafanya kile kinachompendeza. Akapenda kutenda ndani ya mvua anatenda, akapenda kutenda bila mvua anatenda, akapenda kuambia jua izimike, saa itazimika, akapenda kuambia mpigie asanti. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo tena mwisho. Tunakuabudu Baba wetu na Mungu wetu, tunakusifu, tunakutukuza, Muumba wa mbingu na hata malaika wanaogopa kufika mbele ya uso wako Baba. Hata malaika wanaogopa na wanatetemeka mbele ya uso wako. Hata malaika wanatetemeka mbele ya uso wako. Hata wakubwa na watawala wa mbingu wanatetemeka. Hata wenye uwezo na ufalme, wenye vitu wanatetemeka. Watakatifu wote hutetemeka mbele yako. Hustaajabu mbele ya ukubwa wako, hustaajabu mbele ya mapendo yako makubwa. Nani kama wewe Baba? Nani kama wewe Baba? Nani kama wewe Baba? Tunajiunga na malaika watakatifu kwa saa hii, tunajiunga na malaika wote wakuu, najiunga na malaika wote wa kifalme, najiunga na malaika wote wenye viti, najiunga na malaika wote watawala, najiunga na malaika wote wenye nguvu, najiunga na malaika wote wenye mamlaka, wenye uwezo, najiunga na malaika maserafi watakatifu, najiunga na malaika makerubi watakatifu, najiunga na malaika wakuu, najiunga na malaika wetu walinzi, najiunga na watakatifu wote mbele yako, najiunga na Mabikira Maria, najiunga na wenye na watakatifu wote na mashahidi wote. Asante Baba, asante. Anza kumshukuru Baba na kumwambia asante kwa mapendo yake kwa ajili yako. Shukuru Mungu, shukuru, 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 shukuru. Asante Baba, asante. Tunasema asante, tunasema asante, asante, asante. Sema asante Yesu. Endelea kumshukuru. Asante Yesu, asante kwa mapendo yako, asante kwa mapendo yako, asante kwa huruma yako, asante kwa baraka zako zote. Asante, tunashukuru Baba.
Ndio maana kwa sai tunamwambia sasa Baba aweze akatusamehe na kututakasa kwa kila mara tukufanya mapenzi yake. Tulinde ukimya sasa. Chunguza wapi ulianguka mbele ya Baba. Ambia Baba akutakase, kusiwe na kizuio hata kimoja kinachokuampeshe, kinachokuzuia kupata baraka za Baba. Kwa maana leo baraka ni nyingi sana. Hata leo kuna wengi katikati yetu ambao watapata baraka za special. Tunasema baraka special, watu wote watapata baraka leo za Baba, na kuna wamoja wamoja ambao Mungu alitayarisha kati yetu ambao wana baraka za special. Tumshangilie Baba kwa ajili zile baraka kwanza. Ndugu na dada wapenzi, sala yangu kwa sai mbele ya Baba na kilio kyangu ni ili mimi na wewe tujaliwe kwa hizo baraka za special, kusikuwa hata mmoja ambaye anakosa. Kwa sai, angalia wapi ulianguka, ambia Baba kusamehe na kutakase. Twende katika sala ya kitubio sisi wote pamoja, tulie mbele ya Baba ili tusipoteze uso wake, ili asituache atakapopita. Anapoanza kupita kwa sahi, amekwisha kuanza kupita tayari, atukumbuke na sisi. Ingia katika sala, si sala ya kitubio, mbio mbio mbele ya Baba, ungama dhambi zako mbio mbio kwa jina la Yesu, anguka mbele ya Baba. Tunaendelea tukaomba masamaha mbele yako Baba. Tunaendelea tukaomba masamaha kwa kila nia yote mbaya iliyotutawala. Tunaendelea tukaomba usamaha kwa kila dhambi yote iliyotutawala. Tunaendelea tukaomba usamaha kwa kila miungu tuliyoabudu. Tunaomba usamaha kwa kila neno tulitamka mubaya. Tunaomba usamaha kwa kila wazo mbaya iliyoamka ndani ya roho zetu. Tunaomba usamaha e Baba mbele yako kwa kila dhambi inatuchongea kwa sai mbele yako Baba. Utusamehe, ututakase kwa dhambi zote mbalimbali, kwa dhambi za kijicho, kwa ajili tuombe katika Injili takatifu. Utusamehe kwa kukamata njia za mbaya, hatukuchagua njia nzuri, njia za amani na za utukufu, njia za uzima tuliziacha Baba, tukafuata njia za giza na zimetupeleka katika hatari za kufa hata kifo cha milele. Tunaomba tusamehe na tutakase. Alika damu ya Kristo juu yako ili uweze ukatakasie kabisa. Ita damu ya Yesu ikutakase, itakase, itakase maisha yako, itakase sala zako za siku mchana wa leo, itakase mafikiri yako yote na mawazo yako. Tunaomba usamaha Baba na utakaso kwa njia ya damu ya Yesu. Takase e Bwana mlima huu, utakase njia zetu kwenye tulipitia, ukubali kutakasa mwenendo yetu yote, ukubali kutupatia neema ya ukamilifu mbele yako, ukubali kutufungulia pazia la mbinguni kwa neema, ukubali kutuosha kabisa Bwana kwa damu yako takatifu. Damu yenye nguvu na uwezo tuoshe, damu ya Yesu tuoshe, damu ya Yesu osha jamaa zetu, ukaoshe mafikiri yetu, mawazo yetu, nia zetu zote, masikio yetu, macho yetu. Takasa mikono zetu zinazojaa damu, takasa miguu zetu, takasa Baba, takasa, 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 takasa Baba, takasa. Bali kutuosha Baba, bali kutuosha kwa mapendo yako makubwa. Osha mlima huu, osha kila moja anaonekana mahali hapa, osha njia za radio na internet, osha Bwana kila service, osha dunia nzima, osha Kongo yetu Baba. Wasafishe Wakongomani wote kwa sai, usafishe bara la Asia, usafishe bara la Oceania, usafishe bara la Ulaya, usafishe bara la Amerika, utakase shirika zetu, utakase parokia zetu, utakase mji wetu wa Butembo, ukaitakasa vijiji vyetu vya Lubero, ukaitakasa Baba Beni, ukaitakasa Bwana Rutshuru, ukaitakasa Masisi, ukaitakasa Goma Walikale, ukaitakasa Bukavu, ukaitakasa Kisangani, ukaitakasa Bunia. Samehe, takasa Baba, ukatakasa province zote za Kongo, ukatakasa waskari, ukatakasa wa polisi, ukatakasa wa commerçant, ukatakasa Bwana wanadamu wote, Wakongomani wote, wote wenye vyeo katika nchi, wote wenye kusimamia nchi yetu Kongo, Ngazi zote mbalimbali, takasa Bwana, hurumia dhambi za watoto wako, safisha katika jina la Yesu, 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 safisha makabila zote, safisha Baba katika jina la Yesu, safisha Baba, safisha, safisha Baba, safisha, safisha Baba, safisha, safisha Baba, safisha, Baba, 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 safisha Baba, safisha, oh Baba, safisha, Baba, safisha jamaa, safisha ukoo zetu, safisha mti wa ukoo wetu, safisha Baba, safisha, safisha Baba, safisha, safisha, tunaomba, safisha, tunakutusafishe, tuokoe Baba Yesu, tuokoe, tuokoe Baba, tuokoe, tuokoe Baba, tuokoe, tuokoe Baba, tuokoe Baba, tuokoe, tuokoe katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, kamilisha utakaso wetu, utakaso wetu. Roho ya Baba, kamilisha utakaso wetu. Roho ya Baba, kamilisha utakaso wetu. Nguvu. Roho ya Baba, leta nguvu yetu, leta amani katika nchi yetu. Kidole cha Baba shuka kwa jina la Yesu. Kidole cha Baba karibu, kidole cha Baba karibu, kidole cha Baba karibu, kidole cha Baba karibu. Sikia Mtakatifu anapita sasa na nguvu za Baba, anakamilisha utakaso wetu. Kwa sasa tusimame wote, tufungue mikono zetu kwa kupokea Roho huyo wa Yesu. Anje ukanongoneza ukamusira Pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Nguvu ya Baba inatembea kwa saa hii. Nguvu ya Baba inatembea kwa jina la Yesu. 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 Mizimu zinazokusumbua ziondoke kwa jina la Yesu. Vifungo vyako vikatike saa hii kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kiroho na kimwili, magonjwa ya akili na mawazo, magonjwa ya Baba, tembea, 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 ukawagusa na kuwatakasa, ukawagusa na kuwatakasa, ukawagusa na kuwatakasa katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante kwa moto, asante kwa moto, asante kwa neema, asante kwa neema. Wote wote mkono wako Baba, mkono wa Baba shuka katika jina la Yesu.
Shuka kwa kishindo, shuka. Roho Mtakatifu shuka. Roho Mtakatifu shuka.
Roho anakutembelea, fungua roho yako kwa saa hii. Roho anakutembelea, fungua roho yako kwa saa hii. Pokea kwa jina la Yesu nguvu na neema za Roho Mtakatifu. Pokea. Tunamwachilia Baba atende mapenzi yake kwa saa hii. Sifa ni zako Baba. Pokea kwa jina la Yesu nguvu ya Baba. Katika mti wako wa kizazi, katika mti wako wa ukoo na magonjwa ambayo walikutupia kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa nguvu na kwa imani yako yote. Baba. 1, 2. Nguvu, pokea. Pokea, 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 pokea. Endelea kusema Baba, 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 Baba. Endelea kumwita Baba, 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 Baba. Kaka, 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 kaka. Kwa uwezo wa jina la Yesu wagonjwa waponyeshwe. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wana Mungu akamrudilia. Shida za Baba zitendeke, shida za Baba zinatendeka, nguvu ya Roho Mtakatifu inatendeka. Pokea, pokea, pokea. Kaka, kaka. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba.
Baba.
Asante Roho Mtakatifu. Kwa sai tunatafuta kusifu mapendo ya Baba kwetu. Kuna nyimbo inayoimba inajua ya kwamba unanipenda. Sasa wakati tutakapofika kwa ile double au ile refrain.
Kwamba Baba amekugusa. Uwe na imani thabiti ya kwamba Baba amekugusa kwa saa hii. Wewe ushukuru tu kwa yale ambayo ulikuwa nayo. Sema Baba, asante kwa kuwa nimeona. Baba, asante kwa kuwa umenigusa. Baba, asante kwa kuwa unanipenda. Baba, asante kwa kuwa unanijua. Sifu Baba, sifu Baba, kwa maana yeye amekwisha kukugusa tayari. Yeye amekwisha kufanya kazi yake tayari, umeguswa kabisa. Pokea, pea nguvu mbele ya Yesu, pepelee na sura ya bien, sura yako ifunguke. Pokea nuru ya furaha, Kristo anaendelea kaingiza ndani mwako. Wengi kwa saa hii sura zao zinaendelea zinabadilika. Wengi kwa saa hii sura zao zinaangaziwa na mwanga wa Roho Mtakatifu. Sura zinaanza zikaangaziwa na mwanga wa Roho Mtakatifu. Pokea kwa jina la Yesu alama za Baba katika uso wako, uvalishi lako, uvalishwe nguo yako mpya, uvalishwe uswingi la bibi harusi yule. Pokea, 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 pokea. Yesu kunapiga hodi kwa milango. Yesu kunapiga hodi kwa mlango. Yesu anapiga hodi kwa milango wa watu wamoja wamoja hapa ambao hawajaweza kumfungulia, angaa anapiga kupiga hodi. Ura baba, pokea, pokea alama za Kristo. Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea, pokea karama za Kristo, pokea. Pokea karama za Kristo. Gloire à toi Jésus. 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 Gloire et louange, honneur, adoration, l'agneau de Dieu. Gloire à toi Jésus. Kwa saa hii angalia uso wa jirani yako. Mwambie, mwangaliane, mwambiane Mungu akubariki. Mwambie, mwambie tu tamka. Tamka. Tamka, tamka. Tunanyamaza kimya. Sasa sura zao zimebadilika kabisa, zimeangara utukufu ya Baba. Baba amewapaka wengi mafuta katikati yetu. Baba amekugusa, amepaka wengi mafuta matakatifu kwa uso zao, zinaendelea zikabadilishwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wako wengi walisikia maumivu makali ndani ya masikio yao, walikuwa wanasikia magonjwa ya otite, magonjwa ya masikio. Amewafungua, amewaponya wasikie.
Kuna watu wengi ambao walikuwa na kifungo cha kutooa na kutoolewa. Wakati ya misa tulipofika, wakati ya maombezi, walisikia kidole ya mkono wa gushi ililuma, wengine iliwasha. Mungu amewakomboa kwa maombi hiyo. Huko dada, huko mubarabara, inawezekana huko mugari, huko mu route principale, Wakati padri amesema tuombe masamaha, Yesu alishakurepere, alishakuona. Ni yeye ndiyo anajua chenye atafanya mu maisha yako. Anakuomba ukazie uhusiano naye na utajitambua kwa hii alama. Uko mubarabara, ulisikia roho ililuma, uko natufata ku radio. Na wakati tulioanja sala, wakati padri alitufungulia sala, tulipoanja mafundisho, kuna watu wengi waliponeshwa magonjwa ya mgongo, na kati yao kuna mudada moja alisikia kiungo ya siri nacheza, baadaye akasikia maumivu na moto kali mukiuno ikapandia mumugongo, na nyuma kasikia lisikio ya goshe ikaluma na kichwa. Ni Mungu aliyemfungulia kwa namna mbalimbali, kwa vifungo mbalimbali.
Kuna pia dada mmoja katika ndoto alilotaka na iko nanyonyesha mnyama fulani. Tangu siku hiyo mapepo mabaya yameweka kivimbe katika kiungo chake cha siri na kuzuia baraka zake kwa kufunga ndoa takatifu. Katika sala hii Mungu ameondoa kivimbe hikyo, amepona kabisa, atafunga ndoa mwaka huu. Kuna mwingine katika masifu haya waganga walimkataza kula vyakula vya ngufungufu sawa ndizi, maragi sababu ya estoma. Katika masifu haya alisikia moto kali ndani ya estoma yake. Mungu amemponya, utakula vyote bila tatizo.
Kati yetu kuna kaka moja, wakati wa mafundisho yeye ndani mwake alikuwa akikana, na saa hii anajisikia na uoga mkali mno. Yesu Kristu anakuita utubu, na kuanzia sasa uamini mafundisho ambayo umefundishwa siku ya leo.
Kuna mwingine kijana anavuta bangi, huwezi kupitiza hata siku moja bila kuvuta. Katika masifu haya Mungu amemaliza hamu hiyo mbaya ndani mwako. Wewe mwenyewe utaona mabadiliko, hautadependre tena na droge yoyote. Tunamshukuru Mungu.
Kati yetu kuna vijana 500 500 walikuwa wakakosewa mapendo ya baba, hawakupokelewa jamaani. Wakati tuliimba nyimbo wanipenda baba kweli wanipenda, wamerudishiwa huo upendo, walisikia raha na tena chozi lilitoka katika jicho la droite. Na 200 wameponeshwa, wamepewa upendo kwa ngambo ya mama ambao hawakukuwa na upendo wa mama, wamerudishiwa huo upendo.
Kuna mwingine anasumbuliwa na magonjwa ya sinizite, na kuna mara wakati mwingine damu inamtoka kwenye pua. Wakati wa masifu haya alisikia kama matone yanavuya, lakini alipoangalia hayakuanguka. Yesu Kristo anayekupenda amekuponya tangu leo ni mwisho.
Kati yetu kuna mama moja na mwingine ni dada. Kuna shida kati ya maziba, Uponyaji wenu ulianza wakati wa ibada takatifu ya misa, wakati tulikuwa tunaimba sifa kwa Mungu juu mbinguni. Na wakati ile uponyaji huo ulianza na umeendelea muda wote wa sala. Shukuru Mungu kwa uponyaji wake.
Kuna mama hapa hana lolote ila anafuga mbuzi. Katika sala hii alimuomba Mungu abariki ufugo wake. Mama yangu, Yesu Kristo anakuahidia mwaka huu mbuzi zako zitazaa, zinazaa na kuongezeka. Umshukuru Mungu.
Kati yetu kuna wamama tano ambao Mungu anawafungua matumbo. Kuna mama mmoja mwenye wakati wa masifu alisema, kama Yesu unanipenda unipatie mtoto. Yesu anakusikilia huruma, amekupatia mtoto. Kati yetu kuna garson moya anakunyaka pombe ya uvicho busiku tu. Alikuwa ananiambia Yesu niwezeshe, niwezeshe. Yesu anakuwezesha, utaacha kukunya ile pombe ya uvicho.
Tuangaliane, tuangaliane, tusichoke kuangalia, tuangalie tu. Tunaomba kipaji hiki cha furaha kiendelee kikatufuatilia, tuende nacho nyumbani mwetu na kila siku katika jamaa zetu. Mafuta ya furaha itiririke katika roho yako, mafuta ya furaha itiririke usiku na mchana ndani ya moyo wako. Ndio maana kwa sai tukijiunga wetu uliopo altareni, tunaomba Baba abariki na atakase na kubarikia sala zote na neema zote ambazo zimetamkwa juu yenu. Tunazifunga baraka zote katika damu ya Yesu Kristo kama fungo. Tunaendelea tukaomba Baba aikamilishe mwenyewe kwa wakati wake. Baba ajaze roho zenu furaha na amani, na mwendelee mkatembeza hiyo furaha kwa wengi watakaowakuta, mtawaambukiza kwa furaha. Mtaambukiza watu wengi kwa furaha inayokaa ndani mwenu kwa saa hii, mtawaambukiza kwa amani. Watu watakuwa nakosa kama nakufa nini na uko tu bien, watawaza uko mushire na uko tu bien, watawaza ushapata horo na uko tu bien, kwa kuwa umepata Mungu leo, umepata Mungu leo. Bwana asifiwe. Mungu Baba awabariki na kuwalinda, uso wake na kuokoa, awaangazie uso wake na kuwapa amani. Baraka ya mwisho na kubwa, na kubwa kuliko yote ni kwa padri msimamizi.
Tunataka kuwatangazia kwamba siku ya tatu ijayo, yani mercredi, itakuwa mercredi des Cendres, siku ya tatu ya majivu. Ni kusema tunaingia katika wakati bora wa Quadragesima tangu siku hii ya tatu ijayo. Kwa hiyo tangu leo tuziweke tayari kwa kufuata vema maongozi ya Eklesia yenye kuelekea Quadragesima ya mwaka huu 2026. Na kila siku ya tano mpaka siku ya tano takatifu, sisi Wakristo wote, wewe na mimi, tunaomba sana kuhudhuria njia ya msalaba katika maparokia zetu. Amena. Sema amen.
Basi ninaposhukuru tena Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa na kupitiza muda Nzuri sana, kitu tumeona mambo yote yameenda vizuri mpaka hata jua. Watu wa miavuli walikuwa hawana tena lazima hata ya miavuli, hata kwa jua. Namushukuru Padre Recteur kwa aliko na Padre Vice Recteur Abe Kangiti na Abe Blaise kwa aliko, ekipe yote ya MCA, wote wanaohudumia kwa njia mbalimbali sanctuary hii, wafadhili wote wanaoshughulikia mambo yanayopitika hapa, na ninyi nyote kadiri mnavyokuja kila mara kwa kuhudhuria tuseme recollection na maaktivite mbalimbali. Kiji niliyosema siku iliyopita, ninawashukuru vile vile wenye kutuweka kwa njia tuseme kwa hewa, kwa internet, kwa sababu leo hii wanao hiyo kazi vile vile ya kuendelesha mafundisho inayopewa katika tuseme mahali kama hapa hewani, ili hata wale ambao wanapatikana mbali waweze kupata na kuelimika. Tunawasihi ninyi nyote mnapoendelea kutangaza mafundisho ya hapa na habari hapa, matangazo mbalimbali, muzidi kutenda mema. Bwana awe nanyi. Awabarikie Mungu Mwenyezi, yeye aliye Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na shindeni na amani ya Kristo.